Si halali kwa Muislamu kumkata ndugu yake, kumuhama ndugu yake kwa muda wa siku tatu. Yaani siku tatu zinapita, wewe na Muislamu mwenzako hamsalimiani, hamsemezani, mmenuniana, kisa eti mligombana juzi, au watoto waligombana ugomvi ukahamia kwenu, au familia kwa familia, au vinginevyo. Wakikutana wawili hawa, huyu anampuuza yule na yule anampuuza huyu. Ndugu zangu, katika hawa wawili yuko mmoja ni mbora. Mbora kati ya hawa, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye atakayekuwa wa mwanzo kutoa salamu. Wewe ambaye uliapa kwamba mimi simsalimii, siwezi kujishusha mimi, ndio kiburi chenyewe hicho. Msalimie, anza wewe kumsalimia, kwa sababu wewe ukimsalimia ndiyo bora. Na yule ambaye anasema simsalimii, hicho ndio kiburi chenyewe, sio tawadhu hiyo, si unyenyekevu. Urudi chini, kuwa mnyenyekevu, msalimie. Mtume anatuambia bullu arhamakum walau bisalam, kwamba udumisheni udugu wenu, utilieni maji udugu wenu, manake uboresheni umee udugu wenu japo kwa kusalimiana. Vipi Muislamu na Muislamu hawasalimiani? Bali inafikia pahala mpaka wananuniana kabisa kwa muda mrefu, watu hawana habari. Ndugu yangu, ukifanya hivyo, elewa kwamba wewe hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye hatokukubali mpaka upatane na ndugu yako Muislamu. Watu leo hatutembeleani, kila mmoja kwake, kila mmoja na familia yake, kila mmoja na wanawe. Hapana, tuache hayo mambo, turudi katika umoja, turudi katika udugu. Bali mtendee wema hata ambaye kakutendea uovu. Na haya ndio mafundisho ya dini. Mtume anasema afdalul fadail an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman dhalamak. Bora katika mambo bora ni kumuunga aliyekukata. Mtu hakutaki, we mtake. Hakusalimii, we msalimie. Hilo ni bora katika mambo bora. Lakini pia watu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima. Yeye vyake hakupi, we mpelekee. Yeye mchoyo, we kuwa mkarimu. Lakini la mwisho akasema watasfaha amman dhalamak, na kumsamehe pia aliyekudhulumu. Hakuna habari ya kulipiziana visasi katika mambo, kwamba kafanya ubaya na wewe unafanya ubaya. Hapana. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyun hamim. Ondosha baya kwa kufanya jema. Mwenzako anakufanyia baya, wewe mfanyie jema. Tahamaki, yule uliyemfanyia wema baadaye kukufanyia ubaya, si ajabu akaja kuwa mtu mwema na mtu mpole na mtu mzuri. Na haya Mungu ayasema, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hawawezi kuyapata watu wa kawaida mambo haya, isipokuwa wale ambao waliosubiri, waliovumilia, na wale watu ambao wao wana hadhi kubwa kwa Mwenyezi Mungu na wana fungu kubwa. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu mvumilivu, ndipo utakapoweza kulipiza baya kwa jema. Na ukiweza kufanya hivyo, maana yake wewe ni katika watu wenye mafungu makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usiwe katika watu wenye mafungu makubwa? Kwa nini usiwe katika watu wenye kusubiri? Wakati subra Mwenyezi Mungu ameitaja, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wenye kuvumilia malipo yao bila ya hesabu, malipo mengi sana kwa sababu ya subra.